Tunamshukuru Mungu sana kwamba kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka 2022 tunafanya ziara rasmi ya kuitembelea Dayosisi ya Lund ya Kanisa la Kiluteri la Sweden hapa nchini Sweden. Tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu, pekee yule mchungaji ambaye anahusika na mambo ya uhusiano, mchungaji Per. Tumepokelewa vizuri na tumeendelea na ziara yetu. Katika Jumapili ya Advent ya kwanza tumeshiriki ibada katika kanisa kuu la Lund, Cathedral ya Lund, kanisa la uaskofu. Na ibada hii ilikuwa ibada kubwa sana ambayo imehudhuriwa na watu wengi. Wenyewe wanasema katika utaratibu wao ibada hii inakuwa ibada yenye itikio kubwa sana, ni karibu ya sawa na ibada ya Christmas, ambapo watu wengi sana wanafika kwa ajili ya kuona jambo hili linavyofanyika, ibada ya Advent ya kwanza. Na dean wa cathedral hii alihubiri siku ya leo juu ya kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, na kwamba Yesu ameleta amani na matumaini katika ulimwengu ambao umejaa hofu ya vita, njaa, magonjwa, mifarakano. Amani imehubiriwa sana, na hili ni jambo kubwa. Yesu anatuletea amani katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunapenda kushukuru. Katika ziara yetu hii tutakuwa na nafasi ya kutembelea sharika mbalimbali, maeneo mbalimbali ambayo yana historia ya kihistoria hapa Lund. Tutatembelea pia chuo kikuu cha Lund ambacho ni chuo kikubwa chenye wanafunzi zaidi ya 50,000. Ni chuo kikubwa sana. Na katika wakati huu tumepewa pia kutoa maelezo mbalimbali. Kwa mfano, nitahutubia siku ile ya Jumanne katika chuo kikuu cha Lund, ambapo watakusanyika maprofesa na wanafunzi na wachungaji mbalimbali wa theolojia, na siku ile tutatoa somo juu ya African Biblical Hermeneutics, ambayo hii inaonyesha jinsi gani sisi katika African context tunafanya exegesis na interpretation ya neno la Mungu hasa kwa ajili ya mazingira yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo hii tutaitoa siku ile ya Jumanne, lakini siku ya Alhamisi tutakutana na watumishi mbalimbali wa kanisa na kipekee wachungaji na wanatheolojia, ambapo nitaeleza juu ya Church and Mission Today, mambo haya ya misioni ya Mungu leo inavyofanyika. Kwa hiyo tutakuwa na muda huo na kutembelea vikundi mbalimbali na sharika zile ambazo tuna uhusiano nazo. Wachungaji watakuja kulingana na idadi ile tuliyokuja nayo pia ya wawakilishi wale kutoka sharika zetu katika dayosisi yetu. Kwa ujumla, ziara hii ni ziara nzuri sana ya kuendelea kuimarishana, kujifunza mengi. Tunajifunza mengi kutoka kwa wenzetu. Kama unavyojua, kanisa katika nchi ya Sweden lina miaka mingi. Cathedral hii ina miaka 800. Mwaka ujao inatimiza mwaka wa 800. Kwa nini ya muda mrefu. Tuna mengi ya kujifunza kuishi na mazingira ya jinsi hiyo, na kipekee hata theolojia, imani, ni jinsi gani wenzetu wanafanya kazi zao za kusaidia vikundi mbalimbali. Tutajifunza mambo haya. Kwa tunamshukuru Mungu kwa kupata ziara hii ya pekee sana ya kuitembelea nchi hii ya Sweden na kanisa hili na kipekee Dayosisi ya Lund. Na siku ile ya Jumamosi tutashiriki kule Uppsala, ambapo Jumapili mkuu wa kanisa la hapa Sweden anaingizwa kazini, na mimi nimekaribishwa kuhudhuria ibada ile, ambapo pia tutatoa salamu za mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Frederick Shaw ametutuma kutoa salamu zile, na mimi nimealikwa pia kuhudhuria katika ibada ile. Nitakuwa miongoni mwa Watakao fanya kuongoza ibada ile, hasa upande wa kushiriki chakula cha Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ziara hii njema, na matumaini yetu kwamba tutajifunza mengi yatakayofaa kwa ajili ya kanisa letu na kipekee sana kuimarisha uhusiano wetu. Asanteni sana.